Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu, kwa sababu wajanja wote wana subscribe kituo hiki cha habari, kwa sababu ni kituo ambacho kinaleta taarifa za ukweli kwa wakati sahihi. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika moja ya vilabu vikubwa hapa Tanzania bara, Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ambapo tunavishuhudia vilabu hivi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashindana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ni vilabu kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, ni vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine inawapelekea wachezaji wakubwa ndani ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki, yani Afrika kwa ujumla, hata ulimwengu mzima kwa ujumla, kuweza kuvutiwa kucheza katika vilabu hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi ambavyo vilabu hivi vina mafanikio hususan katika swala la kuwalipa wachezaji vizuri. Klabu ya soka ya Simba na Yanga wanawalipa wachezaji vizuri kuliko klabu yoyote hapa nchini Tanzania. Simba Sports Club wanafanikiwa kusajili wachezaji wazuri. Hii ni kutokana na mpunga ambao wanauweka mezani, mpunga wa mshahara kwa wachezaji kwa mwezi. Tunashuhudia Simba imefanya usajili mkubwa, Yanga imefanya usajili mkubwa, na baadhi ya wachezaji wengine waliokuwa katika vikosi hivi wameweza kuboreshewa maslahi yao binafsi, kwa maana kwamba mishahara yao imeweza kuongezwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji 10 Simba na Yanga Sports Club wanaoongoza kuvuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba, bonyeza like katika video hii. Kama ni mshabiki wa Yanga, bonyeza like katika video hii. Alafu shuka eneo la comment hapo ka comment, wewe unaishabikia klabu gani? Wewe ni mshabiki wa Simba, comment hapo. Kama ni mshabiki wa Yanga, comment hapo. Siku ya leo tunataka tumfahamu mshabiki wa kweli wa timu yake, basi atakwenda kucomment na kuweza kuifanya timu yake iweze kupata pointi nyingi katika kinyang'anyiro hiki cha kuijua timu gani ambayo ina mashabiki wengi kuliko mwenzake. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wanaoongoza kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga Sports Club katika msimu huu. Tukienda kuanzia mchezaji anayekamata nafasi ya 10 ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Manula. Aishi Salum Manula ni golikipa mwenye uwezo mkubwa sana. Golikipa huyu tumemshuhudia akitoa tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu ya NBC kwa mara nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu kutokana na uwezo wake wa kusimama katika milingoti mitatu kwa mwezi anavuna milioni 15. Fedha hizi zinamfanya Aishi Manula kukamata nafasi ya 10 katika orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Ukiachana na Aishi Manula kukamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na mchezaji mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokea DR Congo, Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji anayecheza katika eneo la kiungo mkabaji namba 6 na sometimes ana uwezo wa kucheza nambari 8. Mchezaji huyu kutokea DR Congo kwa mwezi anavuna milioni 18, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa vizuri. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kulipwa vizuri kunako kikosi cha Simba na Yanga Sports Club ni Khalidi Aucho, miongoni mwa viungo ambao wanacheza vizuri sana anapopata nafasi. Khalidi Aucho kwa mwezi anavuna milioni 18. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anacheza katika eneo la kiungo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na ni mchezaji ambaye anajihakikishia namba ya kudumu kunako kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Kutokana na utashi wake huo, Khalidi Aucho anavuna milioni 18 kwa mwezi zinazomfanya kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Yanga na Simba Sports Club. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kulipwa vizuri ni mwamba Henoki Inonga, wenyewe hupenda kumuita Varane, miongoni mwa mabeki ambao wanasifika sana kwa kupiga tackling katika ligi kuu ya NBC. Henoki Inonga Baka Varane kwa mwezi, kutokana na ustadi wake huo wa kucheza, raia huyo wa Kongo anavuna milioni 20, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 7 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Mchezaji anayekamata nafasi ya 6 ni mchezaji wa Yanga Sports Club Kennedy Musonda, raia wa Zambia. Mchezaji huyu tunaona anacheza katika eneo la mshambuliaji. Kennedy Musonda tunamshuhudia ni mshambuliaji ambaye kwa sasa anakwenda kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Mchezaji huyu tunaona Kennedy Musonda kwa mwezi anavuna milioni 20 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Ukiachana na Kennedy Musonda kukamata nafasi ya sita, basi nafasi ya tano inakamatwa na team captain wa kikosi cha Simba Sports Club John Raphael Bocco. Mchezaji huyu tunaona ndiye mzawa anayeongoza kwa kulipwa kuliko wazawa wote katika ligi kuu ya NBC. John Raphael Bocco ni Mtanzania kabisa, kwa mwezi anavuna milioni 22. John Bocco milioni 22 zinamfanya kukamata nafasi ya tano katika wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya nne kwa kulipwa vizuri kunako kikosi cha Simba Sports Club na kikosi cha Yanga Sports Club ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga Sports Club anayecheza katika eneo la kiungo mshambuliaji akiwa ni raia wa Burkina Faso. Tunaona mchezaji huyu Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye alisajiliwa Yanga Sports Club katika 22 2023 akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu ndiye mchezaji anayeongoza kwa kulipwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Stephane Aziz Ki kwa mwezi anavuna milioni 24 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya nne katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club akipokea milioni 24 kwa mwezi. Lakini mchezaji anayetufungulia top 3, nambari tatu, mchezaji anayelipwa vizuri ni Will Essomba Onana. Will Essomba Onana ni winga mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Kameruni. Mchezaji huyu tunaona amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea Rayon Sports, lakini ni kutokana na uwezo wake basi mchezaji huyu kwa mwezi anaingiza milioni 25, fedha ambazo zinamfanya Will Essomba Onana kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Ukiachana na Will Essomba Onana kukamata nafasi ya tatu akipokea milioni 25, nafasi ya pili inakamatwa na Msumbiji Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye amerejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea Al Ahly ya pale nchini Misri. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji anayecheza katika eneo la winga mshambuliaji na ana kasi kweli kweli, ana nguvu na yuko aggressive, kwa maana kwamba vitu vyake anavifanya kwa usahihi. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine kwa mwezi anavuna milioni 28, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Ukiachana na Miquissone kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakamatwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, mchezaji ambaye kwa upande mwingine aliweza kuibua sekeseke katika dirisha hili kubwa la usajili akitaka kuboreshewa maslahi yake binafsi. Hakika Simba wameweza kumtendea haki na kumboreshea maslahi binafsi Chama. Chama ndiye mchezaji anayeongozwa kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Kwa mwezi Chama anapokea milioni 30. Mzambia huyu, fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Bwana, shuka eneo la comments ka comment hapo kutokana na orodha ya wachezaji hao wanaolipwa vizuri. Kwa upande wako, katika wachezaji watatu wa Simba unawapenda wapi? Hebu tuambie wachezaji watatu wa Simba unaowapenda na wachezaji watatu wa Yanga unaowapenda. Kama ni mshabiki wa Yanga tuambie hapo top 3 ya wachezaji pendwa wako ndani ya kikosi hicho. Asante kwa kuwa nasi, share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba, wana Yanga, wana michezo wote Tanzania, hata Facebook huko kashare video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.